Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na leo hii tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unasema ni nidhamu ya kifedha. Nidhamu ya kifedha. Na Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akakufundishe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mafundisho yakafanyike msaada kwako, mafundisho yakafanyike baraka kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Amen. Nidhamu ya kifedha. Tutakwenda kuangalia habari, kujifunza habari ya nidhamu ya kifedha. Uliza watu wote waliofanikiwa. Uliza watu wote matajiri, matajiri ambao unawafahamu, utagundua kwamba wote wana nidhamu ya kifedha. Hakuna mtu hata mmoja ambaye amefanikiwa. Hakuna tajiri hata mmoja ambaye hana nidhamu ya fedha. Hana nidhamu ya fedha. Hakuna namna ambavyo unaweza kuwa tajiri kama hauna nidhamu ya kifedha. Nidhamu ya fedha inahitajika ili kuweza kufanikiwa. Nidhamu ya kifedha inahitajika ili tuweze kufikia kule ambako tunatamani kufika, au tuweze kupata kiwango cha fedha ambacho tunatamani kuwa nacho. Nidhamu ya fedha. Nidhamu ya fedha. Usitumie fedha isiyo yako. Usitumie fedha isiyo yako. Usitumie fedha ambayo hauna. Usitumie fedha ambayo hauna. Unahitaji kuishi chini ya kipato ulicho nacho. Ishi chini ya kipato ulicho nacho. Ishi chini ya kipato ulicho nacho. Tunapozungumzia habari ya nidhamu ya kifedha ya fedha, tunamaanisha uwezo wa kutumia fedha ambayo, uwezo wa kutotumia fedha ambayo iko ndani ya uwezo wako. Wakati mwingine unayo fedha ambayo iko ndani ya uwezo wako, na wakati mwingine unasukumwa kuitumia hiyo fedha kwa kinyume na vile ambavyo ulikuwa umepanga. Kwa tunapozungumzia habari ya nidhamu ya kifedha, tunamaanisha kwamba uwezo wa kutotumia fedha ambayo iko ndani ya uwezo wako. Ni kweli fedha ipo, lakini ina mipango yake, ina malengo yake. Sasa unapokuwa una uwezo wa kujizuia kuitumia fedha ambayo iko ndani ya uwezo wako, ndani ya uwezo wako, madam tu hayo matumizi yako kinyume na malengo yako, basi wewe tunasema kwamba una nidhamu ya fedha, kwa sababu ulikuwa na uwezo kabisa kuitumia hiyo fedha, lakini kwa sababu unathamini malengo yako, unathamini kile ambacho ulikuwa umekipanga, basi hukuitumia fedha. Tunasema kwamba wewe una nidhamu ya fedha, kwa uwezo wa kutotumia fedha ambayo iko ndani ya uwezo wako. Iko ndani, unayo, inawezekana unayo kwenye account na unaweza kwenda iko, unaweza kwenda tu kuchukua ATM. Lakini kwa sababu una mipango yako, una malengo yako, na ukienda kutoa hiyo hela itakuharibia malengo yako, itakuharibia mipango yako, basi hufanyi, huendi kuchukua, pamoja na kuwa iko ndani ya uwezo wako. Wewe tunakuita kwamba una nidhamu ya fedha. Una nidhamu ya kifedha. Haijalishi kwamba kilichoinuka ni kitu gani. Hauko tayari kuharibu mipango yako kwa kutumia fedha ambayo ilikuwa tayari na malengo yake, tayari na mipango yake, pamoja na kuwa iko ndani ya uwezo wako kwamba unaweza kuitumia, lakini huitumii kwa sababu hiyo fedha ulionayo ipo kwa ajili ya malengo maalum, ipo kwa ajili ya mipango maalum. Unapofikia hatua hiyo, tunasema kwamba wewe una nidhamu ya fedha. Kama huwezi kuziangalia fedha zako bila kuzitumia, au kama huwezi kujizuia kutumia fedha zako, huwezi kuwa tajiri. Lazima ili uweze kufanikiwa, lazima uwe na nidhamu ya kifedha, uwe na uwezo wa kutozitumia fedha zako kwa mambo ambayo ulikuwa hujakusudia, kwa mambo ambayo ulikuwa hujakusudia. Hata kama ipo ile jambo liko ndani ya uwezo wako kwamba unaweza kabisa kutumia fedha, lakini unajizuia kutokutumia fedha, kwa sababu ukitumia hiyo fedha tayari utakuwa umeharibu malengo yako, utakuwa umeharibu mipango yako. Kama una uwezo wa kujizuia kutumia fedha zako, huwezi kuwa tajiri. Ukitumia fedha yote unayopata utakuwa maskini tu, utakuwa maskini tu. Watu wote waliofanikiwa ni watu ambao huwa hawatumii fedha yote wanayoipata. Huwa hawatumii fedha yote wanayoipata. Watu wote ambao wamefanikiwa ni watu wenye nidhamu Ya kifedha ni watu ambao wanajizuia kutumia fedha hata kama zipo ndani ya uwezo wako kuzitumia. Maadamu ziko kuzitumia fedha ni kinyume na malengo, ni kinyume na mipango, wanajizuia kuto kuzitumia hizo fedha. Kama alikuwa amepanga hii ni kwa ajili ya hiki, hata kama likiinuka jambo lingine ambalo linamshawishi kuzitumia hizo fedha, anajizuia kuzitumia hizo fedha kwa lile ambalo sio alilokuwa amelipanga. Ukitumia fedha yako yote unayoipata utakuwa maskini tu. Watu wote waliofanikiwa huwa hawatumii fedha yote wanayoipata. Huwa wanatenga fedha kwa ajili ya akiba, hata kwa ajili ya kuwekeza pia. Ukitumia zaidi ya kipato chako utakuwa maskini tu. Ukitumia zaidi ya kipato unachokipata utakuwa maskini tu. Kama kipato chako ni 100,000 alafu matumizi yako ni 200,000, wewe utakuwa maskini tu. Madeni hayataondoka kwenye maisha yako. Utakuwa na mikopo kila pande za dunia. Utakuwa na mikopo pande zote, kwa sababu unatumia zaidi ya kipato unachokipata. Na ndio watu wengi wanaishi maisha zaidi ya kipato ambao wanashangaa kwa nini madeni hayaondoki kwao, kwa sababu wanaishi maisha zaidi ya kipato ambacho anakipata. Kumbuka, huwezi kuwa zaidi ya kiwango cha uelewa wako. Huwezi kuwa zaidi ya kiwango cha uelewa wako. Kuna mambo mengi ambayo tunahitaji kujifunza, hata kwa habari ya fedha kuna mambo mengi ambayo tunahitaji kujifunza. Hekima ni kujua madhara ya kila tendo kabla ya kutenda. Kabla ya kutenda, kabla ya kukopa, kabla ya kutumia fedha zako. Ni lazima ukiwa na hekima utajua madhara ya kufanya jambo hili, jambo lolote hata kabla ya kulitenda. Unapojua matokeo ya tendo lolote lile, inakusaidia kujua nini cha kufanya. Inakusaidia kujua nini cha kufanya. Ili uweze kufanikiwa ni lazima uwe na nidhamu ya kifedha. Na ili uwe na nidhamu ya kifedha kuna mambo mengi ambayo pia unahitaji kujifunza. Kuna hekima ambayo unahitaji kujifunza inayohusiana na fedha. Ili uweze kufanikiwa lazima uwe na nidhamu ya kifedha. Lazima uwe na nidhamu ya kifedha. Huwezi kufanikiwa kama huna nidhamu ya kifedha. Huwezi kufanikiwa kama una matumizi ya ovyo ovyo. Huwezi kufanikiwa kama hauna utaratibu maalum katika matumizi ya fedha zako. Chochote kinachokuja mbele yako wewe unanunua tu bila hata utaratibu. Nidhamu ya kifedha inahitajika kama unataka kufanikiwa, kama unataka kufikia malengo yako, nidhamu ya kifedha inatakiwa. Tunaposoma kwenye Mithali 23, Mithali 23 mstari wa 21a anasema, kwa maana mlevi na mlafi huingia maskini. Mlevi na mlafi huingia maskini. Mlevi na mlafi huingia maskini. Watu ambao wana matumizi mabaya kwenye fedha yao, wanatumia fedha zao kwenye ulevi, wanatumia fedha zao kwenye ulevi, kwenye ulafi, kwamba hawezi kujizuia. Hawezi kujizuia. Mlafi ni mtu ambaye hawezi kujizuia. Hawezi kujizuia kwa kusema kwamba hii no, kwamba hii inatosha. Hawezi kujizuia. Kama huwezi kujizuia, huwezi kujizuia kutumia fedha zako, huwezi kufanikiwa. Lazima mwisho wako utakuwa ni mbaya. Tunasema walevi, mlevi na mlafi huingia maskini. Huingia maskini. Watu wote waliofanikiwa ni watu wenye nidhamu ya kifedha. Ni watu ambao wana uwezo wa kujizuia. Ni watu ambao wana uwezo wa kujizuia. Wanafanya kitu kulingana, wanafanya jambo lolote kulingana na kiwango cha kipato chao walichonacho. Mlafi hana nidhamu ya chakula. Mlafi hana nidhamu ya chakula, kama ambavyo watu wengine hawana nidhamu ya kifedha. Wanatumia fedha zao ovyo, alafu wanashangaa kwa nini hawatafanikiwa. Huwezi kufanikiwa kama wewe una matumizi yako ovyo, huwa ni huna nidhamu ya kifedha. Tabia ikipotea unapoteza kila kitu. Sasa discipline ni moja ya tabia ambayo ni muhimu sana. Self control, uwezo wa kujizuia kwa mambo ya kwa matumizi ya fedha ni tabia ambayo ni ya muhimu sana, ambayo inatakiwa kuumbika ndani ya kila mmoja mmoja. Kumbuka tulikuwa tunajifunza kwamba nidhamu ya kifedha. Hakuna namna ambavyo unaweza kufanikiwa kama huna nidhamu ya kifedha. Hakuna namna ambavyo unaweza kufanikiwa kama una matumizi ovyo ya fedha. Hakuna namna ambapo unaweza kufanikiwa kama endapo wewe Ukiweka malengo yako, upo tayari kwa namna yote, kwa wakati wote ule kwenda kinyume na malengo uliyojiwekea. Unapotenga fedha kwa ajili ya kazi maalum, kwa ajili ya biashara, haijalishi litainuka jambo gani, basi utakapojizuia kutoitumia hiyo fedha ambayo ulikuwa umetenga kwa ajili ya jambo fulani, wewe una nidhamu ya kifedha. Wewe una nidhamu ya kifedha. Na nimejifunza kwamba kila wakati unapopanga jambo lazima uwe tested. Kuna jaribu litakuja. Kuna jaribu litakuja. Umetenga laki yako moja kwa ajili ya jambo fulani, mara simu inaingia, anakupigia mdogo wako, analia atakulia, anasema kaka, nina shida, nina shida. Tena anaweza kutaja hela ile uliyokuwa umeitenga kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya shughuli maalum. Nina shida ya 100,000, na wewe ulikuwa umetenga 100,000. Nina shida ya 100,000, nalia atakulia, nimejaribu kila kona, kila kona nimekosa, nikakukumbuka wewe. Sasa mtu mwenye nidhamu ya kifedha hata kuwa tayari atamwambia kwamba kwa sasa sina uwezo wa kukusaidia, tafuta sehemu nyingine. Nimejifunza kwamba kila unapopanga jambo mara nyingi huwa unakuwa tested kwamba are you serious, kwamba kweli uko serious nacho ulichokipanga. Umetenga 50,000 kwa ajili ya kazi fulani, kwa ajili ya jambo fulani, mara kuna tukio linatokea ambalo linahitaji elfu hiyo ya 50. Mtu mwenye nidhamu ya fedha hatatumia hiyo 50,000. Hatatumia 50,000 kwa sababu tayari ilikwisha tengwa kwa ajili ya kazi maalum. Nidhamu ya kifedha ni uwezo wa kujizuia kutumia fedha ambazo ziko ndani ya uwezo wako. Ziko ndani ya uwezo wako. Inawezekana unazo kwenye account, ni issue tu ya kwenda kudraw, lakini kwa sababu zimekwisha kuwekwa kwa ajili ya lengo maalum, haijalishi ni jambo gani ambalo limeinuka, haijalishi ni jambo gani ambalo limejitokeza, haupo tayari kwenda kuzigusa hizo fedha, zitabaki kwa ajili ya kile ambacho ulikuwa umekusudia. Ukiweza hivyo utakuwa na nidhamu ya kifedha na ni rahisi kwako kufanikiwa. Ni rahisi kwako kufanikiwa. Na watu wenye wanaosimamia malengo yao, wanaosimamia mipango yao, mara nyingi wanasemwa na watu kwamba wana roho mbaya. Lakini kwa wasio unaweza kukuta kwa sio roho mbaya. Ni kwa sababu tu alikuwa na malengo yake, amekuwa na lengo lake, kuna jambo limejitokeza ambalo linahitaji fedha ambayo ni ile ambayo tayari alikuwa ameipanga, hana fedha nyingine isipokuwa ile ambayo alikuwa ameipanga kwa ajili ya jambo fulani. Sasa mtu mwenye nidhamu ya fedha hatakubali atoe ile fedha kwa ajili ya hili lililojitokeza, kwa ajili ya hili lililojitokeza. Na kwa sababu hiyo watu watamuita kwamba huyo mtu ni bahili, watamuita kwamba huyo mtu ana roho mbaya. Wakati mwingine wanamuita kwamba ana roho mbaya, lakini kumbe ni mtu ambaye anasimamia malengo yake, kwamba akipanga fedha fulani kwa ajili ya shughuli fulani, hayupo tayari kwa namna yoyote kuiharibu hiyo fedha. Hayupo tayari kwa namna yoyote ile, haijalishi litainuka nini, hayupo tayari kuiharibu hiyo fedha. Hayupo tayari kuiharibu hiyo fedha. Usipokuwa na nidhamu ya kifedha, hutaweza kufanikiwa, hutaweza kupata mpenyo wa kifedha. Watu wote waliofanikiwa ni watu wenye nidhamu ya kifedha, ni watu ambao wako makini na matumizi ya fedha zao, ni watu ambao hawana matumizi ya ovyo, ni watu ambao fedha zao na zinatumika kwa mpangilio maalum, kwa malengo maalum, kwa malengo maalum. Na Roho Mtakatifu akusaidie uwe na nidhamu ya kifedha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Moyo wa kiasi na uumbike ndani yako. Roho ya self control na iumbike ndani yako. Uwezo wa kujizuia na uumbike ndani yako. Roho Mtakatifu akusaidie kuwa na nidhamu ya kifedha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, jina linalopita majina yote. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Kumbuka, ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwa channel ya YouTube, basi usisahau kusubscribe, lakini pia unaweza ukashare, unaweza ukashirikisha mafundisho haya watu wengine, na kwa kufanya hivyo watu wengi wataendelea kusaidika, na Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.